Lakini leo acha tuchukue habari za Imamu al-Bukhari, maana tumemwahidia sana, waatu haqqahu yawma hasadi, vipeni haki yake wakati wa mavuno. Ni wakati wa mavuno. Man huwa al-Imamu al-Bukhari? Nani Imamu al-Bukhari? Ni ulama wajua ni kana kwamba tunaishi wakati wa masalafu salih. Mtu asiyejua masalafu wako, kama hujui masalafu wako, hata kwenye familia, unajua kwenye familia yako masalafu wako ni wale wazee wako, yani baba yako, babu yako. Kama hujui habari zake, ndio pale utaingia kwenye mithali ya Waswahili wanasema eti asiyemjongelea baba hata jua yenye alisemaga babu. Umeona hiyo? Asiyemjongelea baba hata jua aliyosema babu. Kwa hiyo watu leo tunashughulika kwenye masomo ya kizungu, kujua Kifaransa, Kiingereza na kuwajua hawa wavumbuzi wa elimu hizi za kidunia, wazungu miongoni mwao au wengi miongoni mwao makafiri. Hatutaki kuwajua wanaume katika huyu umma. Ndio maana tunakuwa tuna haya hata ya kuonekana tuko Waislamu. Tena mtu anajimaske, anajibadilisha, hasa katika hizi nchi. Almuhimu asionekane kama ni Muislamu. Hata ukimtolea salamu, yuko pamoja na wenzake kazini, anakuitikia kwa Kiingereza au Kifaransa au lugha yenye wanaitumia, eh? Salamu alaykum wakati bonjour, ala mimi kutolea salamu bana, unaitika hivyo, eh? Hiyo yote ni kutokamana sisi hatuikai kwenye madarasa tuwajue waliotangulia katika ulamaa. Kwa hiyo leo tuko pamoja na Imamu al-Bukhari, leo tuko pamoja na Imamu al-Bukhari. Habari zake ni ndefu, ndo mtu wa kwanza katika watu wote ambao nishatizama kwenye Siyar A'lam Nubala na muona Imamu Dhahabi kamtarjuma kwa urefu zaidi. Kawaida Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala anafupiza, lakini kwa Imamu Bukhari alitamka, akazungumza, akachangamka. Naam, Imamu Dhahabi ni katika wana wa hadithi. Sasa huyu ni katika sekta yake, kuchangamka sio gharibu, sio maajabu. Kwenye mujallad wa 12 kwenye karatasi ya 391 ndo ameanza kumtarjuma Imamu al-Bukhari mpaka kwenye karatasi ya 475, 475, shay'un kathir, karatasi nyingi kweli. Hata kwa Abu Hanifa hakufanya hivi, na ndo Abu Hanifa yuko kabla Imamu Bukhari, bali Abu Hanifa ni katika wale maimamu wanne wako na madhehebu ulimwenguni. Imamu Bukhari hana madhehebu ulimwenguni. Hiyo yote inakuonyesha kama Imamu Dhahabi amechangamka sana kwa Imamu Bukhari kutokana yuko katika sekta yake ya hadithi. Sasa mbona Abu Hanifa ulifanya vikao kama vitatu, Imamu Bukhari huenda inshallah ikawa ni kikao kimoja, kizidi labda vikao viwili, lakini kimoja nadhani hichi tutamaliza. Tofauti kwa wapi? Kwa sababu Abu Hanifa nimekusanya mengi huku na kule, na nikachukua kwenye vitabu vingi, lakini hapa kwa Imamu Bukhari imetosheka tu na Imamu Dhahabi. Imamu Bukhari anaitwa nani? Sote tunamjua kwa Imamu Bukhari. Bukhari, kila Muislamu ukisema Bukhari anasikia anamjua Bukhari, lakini jina lake anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba. Bardizba ni matamshi ya Bukhara, Kijiji cha Bukhara. Katika Kiarabu maana yake ni mkulima. Kwa hiyo babu yake alikuwa ni mkulima, sawa eh? Anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira. Kwa hiyo Mughira ni babu yake wa pili. Mm-hmm. Mughira ni babu yake wa pili, ndo amesilimu kwenye mkono wa Al-Yamani al-Ju'fi. Huyu Al-Yamani al-Ju'fi alikuwa ni kiongozi wa kijiji cha Bukhara, sawa. Wakana majusiyan, babu yake alikuwa ni majusi, dini ya Iran. Watalaba Ismail ibn Ibrahim al-ilm. Kwa hiyo babu yake Mughira amesilimu, babu yake wa kwanza Ibrahim ndo amezaliwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo baba yake na Imamu al-Bukhari Ismail ndo amekuwa katika watu wametafutaga elimu. Kwa hiyo umesikia Imamu al-Bukhari historia yake, na inasemekana kama baba yake alimsikia Anas bin Malik. Amemsikia Malik bin Anas. Malik bin Anas yule mmoja katika ulama na madhehebu duniani, na akamwona Hammad bin Zaid na alimpa mkono Ibn al-Mubarak, au ni katika ulama wakubwa sana. Ibn Mubarak ni katika wanafunzi wa Abu Hanifa. Imam al-Bukhari kunya yake ni Abu Abdillah, Baba Abdillah. Amezaliwa mwaka wa 194. Imam al-Bukhari amezaliwa mwaka wa 194, sawa, kwenye miaka ya Kiislamu Hijri. Leo tuko mwaka 1445. Aya, Imam al-Bukhari ameishi vipi? Inasemekana alipokuwa mdogo alipofuka macho, mama yake katika usingizi akaota akamuona Ibrahimu al-Khalil, Ibrahimu nabii, faqala laha ya hadhi qad radda Allahu ala ibniki basarahu likathrati bukaiki au kathrati duaiki. Akamwona Ibrahim kwenye ndoto, mama anamwambia hivi, Allah amemrejeshea mtoto wako macho yake kwa kulia kwako sana kwa sababu ya mtoto wako na dua zako nyingi kuhusu mtoto wako. Hii tunapata faida tu kwa Islamu kwamba dua kukubaliwa inaomba uikariri sana. Pia ukitaka dua yako ikubaliwe, lia lia, na inatuonyesha kwamba dua ya mzazi kwa mtoto ni muhimu. Kwa hiyo tafuta dua kwa wazazi wako, na wewe mzazi, acha uvivu kumwombea mtoto wako dua afaulu njema. Alipoamka asubuhi, mama kweli akaona mtoto amerudi kuwa na macho. Bukhari akajikuta yuko duniani, ndo akaanza kutafuta elimu.
Aliulizwa, ameshakuwa mkubwa, walimuulizaga tuhadisie historia yako mpaka ujifikirie kuwa mwanahadithi ni kwa vipi? Akasema, nimetupiwa hilo kichwani mwangu, bado ningaliki mtoto mdogo katika kujifundisha kuandika. Pale tungaliki watoto wadogo tunafundishwa kuandika alif ba ta tha, ndo limeniingia kwenye kichwa changu, kwa nini si mwanahadithi? Wakamuuliza, hapo ulikuwa na miaka mingapi? Akasema nilikuwa na miaka 10 au chini ya 10. Ndio Imamu Bukhari anaingiliwa na fikra, anasema nilipotoka baada ya mimi kujua kuandika, nikawa naenda kwa shekhe mmoja alikuwa anaitwa Ad-Dakhili, alikuwa ni shekhe wa hadithi. Nakaa tunasikiliza. Siku moja akazungumza hadithi kwa isnadi pokezi, akawa amesema kutoka kwa Sufyan, kutoka kwa Abi Zubair, kutoka kwa Ibrahim. Nikamwambia bado ningaliki mtoto mdogo, nikamwambia hivi, shehe, hiyo isnadi nayo umeipanga vibaya, kwa sababu huyu Abu Zubair uliomtaja hajawahi kupokea kwa Ibrahim. Akanikaripia kwa sababu ni mtoto mdogo, anataka upuuzi, anataka kuleta fujo mtoto. Akanikaripia. Imamu Bukhari akamwambia, angalia mtoto mdogo, akamwambia bwana, nenda ukahakikisha kwenye kitabu cha asli. Mzee akapuuza, lakini alipofika kwake akasema acha nihakikishe tu. Akatazama kutana kweli jinsi mtoto alivyosema ndivyo jinsi ilivyo. Akarudi akaambia Bukhari, niambie, rudi tena yale maneno umeniambia. Akamwambia, akafika anakosoa kile kitabu chake. Hapo Imamu Bukhari hana kitabu yeye. Wanamuuliza Imamu Bukhari, ulikuwa na miaka mingapi hicho kipindi ulipomkosoa huyo shehe kwenye elimu ya hadithi ya isnad? Akasema nilikuwa na miaka 11. Mwanzo wa mvua ni mawingu. Kumbe shehe unamuonaga angaliki mdogo, wallahi, miaka 11 anamkosoa mtu kwenye isnad. Leo jana sisi tumesoma Sahih Bukhari, ukisema tu ile isnadi watu wanaanza kusinzia. Mtoto mdogo miaka 11 anajua isnadi. Acha mambo ya isnadi leo, hata madarasa watu wanakuwa hayafahamu. Punguza mara nyingi hata kwenye watoto zako. Ule mtoto ambaye alipata matatizo sana mtoto, mara nyingi anakuja kutokea kwa shehe. Usizani kama mama yake Bukhari alikuwa na Bukhari tu, utasikia alikuwa na ndugu yake anaitwa Ahmad na ndugu zake wengine, lakini matatizo ya mtoto aliyotokea kuwa kipofu, ndugu yake akatokea kuwa shehe mkubwa mpaka leo, kitabu chake baada ya Qur'an ni chenyewe. Nakumbuka historia yangu kwa kifupi. Wana pakajaga watu huenda nisijaribu kuandika historia yangu, niko na nia kuandika historia ya mzee, niko naandika andika, sijaimaliza na mashika wengine nyumbani kwa njia ya Imamu Dhahabi, lakini sijamaliza. Huenda nisiandike historia yangu kwa kula mimi niandika historia yangu, lakini huenda akajitokezaga mtu akachukua chukua kwenye madarasa historia zangu akaandika. Kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia kama ni mwepo huu mtoto mpaka wakakata tamaa wazazi kwamba huyu anakufa, wakaona ngoja tu, yaani wakiamka wanachunguza huyu ameshakufa, angaliki hai, wanangoja tu nife, lakini wakaacha ni heba. Huyo mzee ananiambia, nadhani ni kweli, na nimeulizaga nyumbani wakaniambia ni kweli, lakini baadaye nikapona mpaka leo nipo. Kwa ndugu zetu Tuko watoto wengi kama takriban 21. Mimi ndio mwalimu wao. Masha, umeona hiyo hali. Na Imamu al-Bukhari naye ndio hivyo. Imamu al-Bukhari anahadithia nafsi yake, anasema nimekuwa na miaka 16 nimeshahifadhi vitabu vifuatavyo: vitabu vya Ibn Mubarak na Waki'. Ibn Mubarak mwanafunzi wa Abu Hanifa, Waki' mwalimu wa Shafi, Waki' bin Jarrah Ar-Ruasi. Nikawa najua maneno yao vizuri, niko na miaka 16. Kisha tukawa tumeenda na mama na kaka yangu anaitwa Ahmad. Imamu al-Bukhari anaitwa Muhammad, kaka yake anaitwa Ahmad, Maka. Tukaenda kuhiji, nikaamua mikubaki huko Maka natafuta elimu, kaka karudi na mama. Imamu al-Bukhari mpaka akubaliki walimotea ndoto, na hii inatokea mara nyingi hata kwa ulama wengi wanaotea ndoto. Shekh mmoja anaonyesha kisa cha Ibn Uthaymeen, mwanamke mmoja anampigia simu, anamwambia katika maswali hewani kabisa, anamwambia Sheikh Ibn Uthaymeen, naomba nitafsirie ndoto ya mtu yuko anatufu. Yani mwanamke sasa, nimeota ndoto mtu anatufu Kaaba, yuko atupu, ana nguo. Tafsiri ya ndoto hiyo ni ipi? Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kabla ya kumjibu swali mwanamke akamwambia, huyo mtu unamjua? Huyo ulimuona, unamjua au tu ni zile ndoto unamuota mtu umuona? Namjua. Akaambia, kama unamjua basi nenda kambashirie kwamba Allah amemsamehe madhambi yake, kwa sababu kuota unatufu huna nguo, maana yake umesamehewa madhambi yako, umevuliwa yote madhambi yote. Nenda kambashirie. Yule mwanamke akamwambia hivi, huyo mtu ni wewe. Uthaymeen akalia. Kinacholiza hapa sio ndoto, na amejidhaki bila kujijua, amejisifu yeye, hajajua kama ni yeye. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, mwanamke mmoja akampigia simu hiyo. Sasa nishaisikia mimi kwenye masikio yangu kwenye YouTube. Hii ya Ibn Uthaymeen sijaisikia, nimerushiwa, lakini ya Albani nishaisikia kwenye masikio yangu. Yaani mtu akiniambia nitafutie nayo naweza nikaipata. Akaambia ni huyu mwanamke anampigia Sheikh Albani simu, anamwambia hivi, nimeota Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anatembea na uko nyuma yake unamshikia kanzu yake isifike chini. Sheikh Albani akalia sana, maana yake atasafisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisichafuki. Kwa hiyo Imam, ukisikia ndio unasikia leo akwambia hadithi sahahahu al-Albani, ukisikia sahahahu al-Albani kwa makini Sheikh, chukua anasafisha hadithi. Sheikh alipoteza wakati wake yuko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikosea ni mara kidogo. Kisha wanasikia baadhi ya watu leo wenye kumfanyia uadui Sheikh Al-Albani, eti huwa anasahihisha hadithi dhaifu, eti ni mutasahil, ni mwenye kurahisisha. La ilaha subhanallah, hadahumullah, Allah waongoze. Lakini wasadaq. Na leo tutachukua kwa Imamu Al-Bukhari makula maneno anasema, au tutachukua sasa hivi, hakuna alim katika ulamaa wenye kutegemewa isipokuwa wale ulamaa ambao elimu yao imekuwa ni pana, rabbaniyun, isipokuwa kwenye sira zao utasikia wanaandika mihnatu, Balaa zake au mtihani wake. Jinsi unavyokuwa na elimu pana na jinsi unavyokuwa ni mwenye faida nyingi, ndio jinsi unavyopata matatizo mengi na unapata balaa na mitihani na wenye kukusudu. Jinsi elimu yako inakuwa nzito na nyingi na jinsi unavyokuwa na wanafunzi wanakukubali, ndivyo jinsi panakuja watu wengine wanakuhusudu na wanakuchukia, wanakusema vibaya. Hiyo ni sira kwa Uislamu, tuizingatie, na ndio sababu ya sisi kuleta hivi visa. Na Imamu Bukhari ametokea hayo, lakini kabla ya kuyazungumza, tunazungumza kwanza mazuri yake. Najmu ibn al-Fadl anasema nimemwona Mtume swalla salam kwenye usingizi, yuko anatembea na Muhammad bin Ismail Bukhari yuko nyuma yake. Penye Mtume anakanyaga akitoa mguu, ndipo anakanyaga Bukhari na yeye. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto ni nini? Tafsiri ya ndoto ni kwamba Imamu al-Bukhari atatembelea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Imamu al-Bukhari.